Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Okay, ambacho nataka uone hapa, kanisa lilisimama kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya Petro. Petro yuko gerezani kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Petro alitupwa wapi? Gerezani. Lakini kanisa wakaliitia jina la Bwana, lakini kanisa wakalitia jina la Bwana, na walipolitia jina la Bwana, Petro akafunguliwa vifungo vile, akatolewa kwenye magereza. Walipoliitia jina la Bwana kanisa, Mungu akatuma malaika. Kwa nini? Kwa sababu alisikia sauti kutoka kwenye kiti chake cha enzi, na akasema, oh, nimelisikia sauti yenu, wacha nitume malaika wangu aende kwa Petro kule, anamtoa, msiofu, msiofu, kwa sababu kila atakayeliitia jina langu ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani iwe asubuhi ya leo kwenye maisha yako, natamani asubuhi ya leo huu uponyaji uwe kwako. Malaika atumwe kwenye maisha yako saa hii ya kwamba kila vifungo ambavyo vimekushikilia, vifungo vya mapepo, vifungo vya madhabahu, vifungo vya maagano ya uganga na uchawi, tutaliitia jina la Bwana vikuachie kwa jina la Yesu. Tutaliitia jina la Bwana, kila vifungo vikuachie kwa jina la Yesu. Oh, Bwana atume malaika waje kwako, atume malaika waje kwako wasaidie kufungua hiyo minyororo aliyokufungia adui. Sikiliza nikwambie, Petro wakati yuko gerezani, Petro yuko pale gerezani, yaani Petro kabisa amekaa namna hii, kuna walinzi waliomzunguka, walinzi waliomzunguka, lakini kanisa walipolitia jina la Bwana kwa ajili ya Petro, oh, malaika wa Bwana akajipenyesha katikati ya maaskari wale, katikati ya wale walinzi, akamfikia Petro namna hii, akamgusa mbavu, oya, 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 amka. Petro ameshika namna hii, anasema sikiliza, chukua nguo zako, vaa viatu vyako, ondoka, tuondoke, tuondoke, tuondoke. Wakati huo kumbuka, yuko na maaskari pembeni wanamlinda Petro, lakini wakati huo kuna mageti mawili na la tatu kabisa kule la chuma. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha kwamba walisema kwamba Petro humu ndani asitoke. Kumbuka ilikuwa ni magereza, na milango ya magereza ni milango ambayo ni migumu sana, hata ukuta wake hauwezi kubomolewa kirahisi rahisi. Lakini malaika wa Bwana, oh, kanisa lilipolitia jina la Bwana kwa ajili ya Petro, kwa ajili ya Petro, Mungu akasikia, akatoa malaika wakamtoa namna hii. Kila wasimamizi ambao adui shetani amewaachilia kwenye maisha yako, tunawapiga upofu, tunawapiga upofu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninapiga upofu kila wasimamizi wa kichawi, wasimamizi wa miungu, wasimamizi wa madhabahu zote zinazonitesa na kunishikilia. Saa hii naamuru upofu, naamuru upofu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, Petro akatolewa gerezani na malaika, akakimbia nje namna hii na malaika. Oh, alipokimbia geti la kwanza ikafunguka lenyewe. Oh, akaenda tena geti la pili ikafunguka. Kuna geti la tatu kule la chuma ikafunguka lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro anaenda tu, milango inafunguka, milango inafunguka, milango inafunguka katika jina la Yesu. Ninaomba iwe kwako asubuhi ya leo, kila milango iliyofungwa mbele yako ifunguke yenyewe, ifunguke yenyewe. Malaika wa Bwana aende mbele yako akafungue kila mlango ambayo shetani aliyofunga, akutoe kwenye magereza yenye milango 7, yenye milango 8, yenye milango 9, yenye milango 10. Au malaika wa Bwana wakutoe, wakutoe. Sema kwa jina la Yesu, kila milango iliyofungwa mbele yangu ifunguke sasa, ifunguke sasa, iwe wazi siku zote, isifungwe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mpe makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi namna hii. Vifungo lazima vipasuke, vikuachie katika jina la Yesu. Magereza ulio nayo unatolewa leo katika jina la Yesu. Lazima uondoke, alimradi tutaliitia jina la Bwana. Kanisa Walisimama na kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya Petro atoke gerezani, na Petro akatoka gerezani. Alitoka kutoka? Alitoka kutoka? Wakati gani? Kanisa walipoliitia jina la nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana anatenda hatendi? Bwana anatenda au hatendi? Ukimwita Bwana anaweza hawezi? Maana Yeremia 32:27 anasema hivi, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Anasema hapana. Oh, mimi kila jambo ninaliweza, ninaliweza. Ila ukisoma kule kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema hivi, oh, mimi ni mzabibu, akae ndani yangu huyo huzaa sana. Kwa nini? Kwa sababu pasipo yeye wewe hauwezi neno lolote. Pasipo mimi Yesu wewe hauwezi neno lolote. Kwa hiyo usipoliitia jina langu kwenye chochote, usipoliitia jina langu kwenye hizo changamoto ambazo unazipitia, hauwezi kutoboa mwanangu, hauwezi kutoboa, hauwezi kutoboa bila Yesu, hauwezi kutoboa bila Yesu. Unapokutana na changamoto usitegemee wazazi wako, unapokutana na changamoto usitegemee walezi wako, bali mtegemee Mungu aliye hai. Liitie jina la Bwana nawe utaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Okay. Tuangalie mtu mwingine hapa. Watu walioita majina ya Bwana, walioliitia jina la Bwana wakaokolewa. Tumuone Danieli hapa. Tumuone Danieli kwenye kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 17. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, tumuone Danieli kwenye kitabu cha sura ya kwanza mstari wa tuanze mstari wa 12 pale. Bwana Yesu asifiwe. Tusome, tumuone Danieli. Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu mtumishi, tusome.
Amina. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12.
Yes.
Sawa, Biblia inazungumza inasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ndiyo. Utujaribu kwa siku ngapi?
Siku 7.
Siku 7.
Ya. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Aha.
Ehe, anasema ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona.
Ndiyo. Kadiri ya utakavyo.
Ona.
Aha.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Akawasikiliza. Ndiyo. Siku 10.
Ndiyo, mstari wa 13 anasema hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Mstari wa 16 anasema basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
Ndiyo. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hadi wa 4.
Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 3 anasema mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Mstari wa 4 anasema ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiarami, E mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si tumeelewa? Si tumeelewa? Mungu anasema ukisoma 17 kwenda kule, kwa habari ya hao vijana wanne, kwa habari ya hao vijana wanne, Abednego, Shadraka, Meshaki, akasema hivi na Danieli mwenyewe aliwapa maarifa, aliwapa ujuzi na hekima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aliwapa maarifa, Mungu aliwapa ujuzi na hekima kwa habari ya hao vijana wangapi? Wanne. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakuombea leo katika jina la Yesu, Mungu akupe maarifa na ujuzi na hekima, ili katika mambo yako ukatende kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Lakini Biblia inatuambia Danieli aliongezewa zaidi, kwamba kwa wale vijana wanne aliwapa maarifa, ujuzi na hekima. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Danieli, yeye aliongezewa uwezo wa kutafsiri ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli aliongezewa kitu cha ziada cha uwezo wa kutafsiri ndoto na maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa ni vijana wenye hekima. Na Mfalme Nebukadneza aliota ndoto. Alipoota ndoto akafadhaika sana, akafadhaika sana. Na kwa bahati mbaya Mfalme Nebukadneza alipoota ndoto akaisahau. Yaani wakati ameamka akasahau, hivi nimeota ndoto, ndoto yenyewe nimeisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kila mipango ambayo adui anaipanga kwa ajili yako akaisahau kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila mipango ambayo inapangwa na adui kwa ajili yako kuanzia sasa asikumbuke tena kwa jina la Yesu. Mfalme Nebukadneza amesahau ndoto aliyoota. Amesahau. Sasa kwa sababu tegemeo lake anategemea waganga na wachawi, anategemea miungu, akawakusanya wachawi na waganga na waguzi wote, akasema njoo wewe kanitini, leta waganga na wachawi, walete, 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 walete. Akasema njooni hapa, njooni hapa, hebu naomba mniambie, nimeota ndoto na niliposhtuka moyo wangu ukafadhaika sana, moyo ukafadhaika sana, mniambie, lakini ndoto yenyewe niliota nimesahau. Kwa hiyo ninaomba mniambie niliota ndoto gani na ilikuwa inamaanisha nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mimi hapa niote ndoto mimi, alafu nimeisahau, si ndio? Alafu nakuja kwako niambie gani? Niambie. Alafu sio hiyo ndoto, ukishaniambia niliota, niambie na maana yake ni huo mtihani utaufaulu?
Tafsiri yake.
Unaufaulu huo mtihani? Unajua Mfalme Nebukadneza wakati anaongea na wale wachawi na waganga, anasema mniambie niliota ndoto gani na maana yake nini? Wale wachawi na waganga wanasema wewe mfalme uishi milele. Ah, sio hicho. Ah, baada ya kuishi milele sitaki. Ninataka mniambie nimeota ndoto gani na inamaanisha nini? Mfalme uishi milele. Hivi vijana vipi? Sasa sikiliza, neno hamnielewi. Nitatoa amri, nitawaua. Msipoelewa nitawaua. Sasa ngoja kwanza, kwa sababu kuna vijana wenye hekima kwenye hii nchi, wacha nianze nao. Nianze nao. Nikishamaliza hao nawamalizia ninyi, wachawi na waganga nawamaliza piu piu. Lakini wacha ni kuna vijana wanajifanya na hekima na ujuzi. Naanza nao. Mfalme Nebukadneza akawaita, amini, akatuma wale wasimamizi wa ikulu, nendeni mkawachinje mkawaangamize wale jamaa wenye hekima wale na ujuzi. Taarifa zikaenda kwa kina Danieli, Danieli, kuna kifo kinakuja. Na wale wasimamizi walipofika pale kwa Danieli, kuna mzee katutuma tukuue. Mfalme aliota ndoto kaisahau. Akaita waganga na wachawi wamtafsirie, wameshindwa. Kwa hiyo amesema tuwaangamize wote, ila tuanze na wenye nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Danieli akasema, amesema tunaanza na wewe hapa. Akasema tulia kwanza, wewe taratibu, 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 taratibu. Sasa nisikilize. Nipe muda kidogo, nipe muda kidogo, nipe muda kidogo. Danieli anamwambia, alipopewa ule muda kidogo, sema nakuja, nakuja, subiria, nakuja, nipe muda kidogo. Akaondoka, akarudi nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, akaliitia jina la Bwana, akaliitia jina la nani? Petro, amini, Danieli akaliitia jina la Bwana. Alipoliitia jina la Bwana usiku wa manane, Mungu anampa maelekezo juu ya ndoto ambayo aliota nani? Mfalme. Akamtafsiria ndoto aliota mfalme hii hapa. Hii ndio ndoto aliota mfalme na tafsiri yake hii hapa. Kulipokucha asubuhi, shosho wasimamizi.
Twende, twende, twende kwa mfalme, twende, twende. Wakaenda kwa mfalme. Bwana asifiwe. Wakapiga hodi pale. Mfalme akasema, hamjamchinja tu. Akasema, mzee tulia, kuna habari njema, kuna habari njema, kuna habari njema. Danieli akamwelezea ndoto ilivyokuwa na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati gani alipoliitia jina la Bwana, oh, Mungu akampa kumuonesha ndoto aliyoota mfalme, akamwambia na tafsiri yake. Hebu mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi, mpe Yesu makofi mengi. Yamkini hata wewe kuna ndoto huwa unaziota halafu unazisahau, lakini hizo ndoto zina maana yake, aidha ya kukuangamiza ama kuvuruga hatima ya maisha yako ama kuvuruga familia yenu au masomo yake. Lakini kwa sababu uliisahau ulipoiota, ukaipuuzia, ukaipotezea, kumbe kuna mpango wa adui ambao ulikuwa umetengenezwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kuanzia leo ninafuta na kuondoa hiyo roho ya kusahau ndoto ninazoota kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila roho inayotafuna hizo ndoto ninakuangamiza kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu. Sikiliza.